Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa kweli, wachezaji wetu wote wako salama, ninavyoongea na wewe wote wako kambini na wote wamefanya mazoezi jana juzi kwa pamoja, kitu ambacho kinatupa jeuri ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, kiasi kwamba hata sisi walimu tunaumiza kichwa nani aanze nani asianze, kwa sababu wachezaji wote walikuwepo katika wasajiliwa na Simba wote wako kambini na wote wako kabisa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwanza tunamshukuru Mungu baada ya kuwa kweli kama nilivyosema tumetoka mashindano ya kimataifa, lakini tumetimiza kile ambacho tumekihitaji. Sasa nguvu zetu tutazamisha kwenye ligi, kwa sababu huwezi kuwa mshiriki wa klabu bingwa bila kufanya vizuri kwenye ligi. Na kesho tuna mechi na amani kabisa, mechi ngumu, mechi na Mtibwa, sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Ukiangalia sote Simba na Mtibwa, mara nyingi Mtibwa amekuwa akitupa challenge kubwa sana, lakini tumejiandaa pamoja na ugumu wa Mtibwa, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Mimi nafikiri ni games zinatokea, lakini kwamba sio kwamba tunakuwa labda tunadharau au kwamba tunakuwa tumechoka, lakini zinatokea, ni mechi tu, na kama ninavyosema kwamba mara nyingi timu za Tanzania ni timu ambazo zinafahamiana sana tofauti na games zingine, lakini kiukweli tumejipanga pamoja kwamba na uchovu, pamoja kwamba ni kujuana, tuhakikishe lazima tufanye vizuri katika mechi ya kesho. Najua itakuwa rahisi, lakini lazima tufanye vizuri game ya kesho.
Maandalizi yapo vizuri. Kwa hiyo nachoomba tu wana Simba wote kwa ujumla wajitokeze mchezo wa kesho kama kawaida yao. Nafikiri kesho ni game ambazo mashabiki wanaruhusiwa, kwa hiyo kama kawaida yao wajitokeze kwa wingi, waje kusupport timu yao na waje waone timu yao, kwa sababu ni muda mrefu hatukupo kwenye ligi, tupo katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunarudi na nguvu na tukitambua kwamba ni mechi muhimu ambazo zitatupeleka katika sehemu ambayo sisi tunahitaji. Tunaenda kucheza nao nje, naweza kusema hawatufahamu vizuri na sisi tunakuwa hatuwafahamu vizuri, kwa hiyo tunaenda kwenye battle tofauti kabisa. Lakini tukizungumzia ligi ya kwetu ni ligi ambayo tunafahamiana kila siku, tunakuwa tunarudiana nao kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri hata mbinu pia tunafahamiana, hata wachezaji moja kwa moja tunafahamiana. Kwa hiyo kuna kule kufahamiana, kwa hiyo kuna ugumu wake kuelekea katika mechi ambazo watu mnakuwa mnafahamiana. Kwenye swala la ubingwa naweza kusema kila mtu atakuwa acheze mechi zake, kwa sababu ukiangalia sana mwenzako anafanya nini, unaweza kwa focus yako ikapotea. Kwa hiyo sisi kama wachezaji sisi tuna target yetu kwamba kila mechi ambayo itakuwa mbele yetu ni kupata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo ambazo zitatupeleka katika nafasi ambayo sisi tunaitaka, na ili ushiriki klabu bingwa lazima unapata matokeo katika ligi yako ya nyumbani. Kwa hiyo focus yetu ni kupata tena matokeo mazuri kila mechi na kuweza kutetea tena ubingwa wetu.
Naam, tahadhari tumechukua kubwa sana, tumejipanga vizuri, tumefanya marekebisho mengi, tumejaribu kuangalia wenzetu wanacheza vipi. Tunakubali ndio wana forward nzuri, wana mwendelezo mzuri na wamekuwa kwenye mashindano ya ndani na nje ya kimataifa wakifanya vizuri. Tumejipanga vizuri, tumefanya masahihisho makubwa sana na kuna majukumu ambayo tumeweza kuwagawa kwa wachezaji wetu nini cha kuweza kufanya ili kuweza kudhibiti au kupunguza ukali wa mashambulizi yao. Na tulipoteza kwa makosa machache sana, tulifanya makosa mawili yakaweza kutugharimu, lakini yote kwa yote mchezo unapokwisha unatathmini, unaangalia nini kilichokupelekea kupoteza mchezo, unakifanyia kazi, na yote marekebisho tumeyafanya na vijana wameyapokea vizuri. Kwa hiyo na imani katika mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri na tumeweza kujisahihisha vizuri na kujiandaa vyema kabisa. Tulikuwa na majeruhi wengi, lakini baadhi ya wachezaji wameweza kurudi. Majeruhi ambao tutawakosa katika mchezo wa kesho, kuna Salum Kihimbwa ambaye kwa muda mrefu amekuwa yupo uwanjani takriban mechi 15 sasa. Tulikuwa na majeruhi kama Jafari Kibaya ambaye kama mechi 11 hivi amezikosa na ameanza kurejea katika mchezo uliopita dhidi ya Azam. Kwa hiyo tutaendelea naye. Bado tuna majeruhi wengine tunaendelea kuangalia, tutaona mpaka kesho tathmini ya dokta itasemaje. Tuna Boban Zirintusa alikuwa nje naye kwa muda mrefu takriban mechi 10, 12. Kwa hiyo yeye ameanza kurudi, kwa hiyo tutategemea ripoti ya daktari itasemaje na tutajua kesho atakapoamka itakuwa vipi.
Sisi kiujumla tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na maandalizi yalikuwa mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo. Kikubwa tunamshukuru kwanza mwalimu tuliokuwa naye sasa hivi kashaweka kisaikolojia ya wachezaji vizuri, na mwalimu aliondoka tuseme sisi tushasahau uondokaji wake, tunajipanga kwa ajili ya michezo ambayo iliyosalia ili kuitoa timu ilipokuwepo. Ya mikakati ipo, na katika mikakati hiyo ni kufuata mechi inayofuata kesho ili tupate matokeo mazuri, kuiondoa timu ilipokuwepo huko chini.